Askari ametoka kazini, akifika pale nyumbani, labda siku hiyo hakuja na kitu, lakini ameshika kofia mkononi. Mama anaamka na kwenda kumpokea kofia, anashika kofia badala ya labda kwa ameleta samaki angeleta labda frush, lakini yeye ana nini? Ana kofia. Mama anachukua ile kofia anakwenda na yule baba mpaka anamfikisha mle ndani. Kanuni ya maisha ya mume na mke. Mke wewe unataka kitenge, sijui unataka gari, unataka nini, wewe nyenyekea kwa mume wako, mpende tu. Ndio kanuni hiyo, hiyo ndio siri tu. Wake na wawatii waume zao, wewe mtii, kubali kushuka. Andiko linasema yeye atakutawala, litabakia hivyo hivyo. Yeye atakutawala, ni mtawala, wewe mtii, kisha uone kitatokea nini. Ninajua katika mafundisho yenu ya kama wiki mbili tatu chini ya padri pale mmejifunza mambo mengi, lakini mimi niongezee hili. Lakini kanuni hiyo vile vile ikaja kwa mwanaume. Mwanaume yeye anasema hivi, ampende mke wake, ampende mke wake. Wewe ukitaka kuwa na mke wako vizuri, wewe muonyeshe tu upendo, huna kitu kingine. Umemnunulia nguo, si umefanya nini, umefanya nini hivyo, si, lakini wewe onyesha upendo juu yake, ndicho anachokitaka tu. Kwa kuna mambo mawili, mwanamke atii na mwanaume ampende mke wake. Ukichukua hizo kanuni, ndoa itaishi hata miaka 100.